Shalom watu wa mungu, nataka leo nikufundishe njia pekee ya kuushinda ulimwengu ni imani. Imani huja kwa kusikia, kusikia huja kwa neno la Kristo. Na kila kilichozaliwa na mungu kinaushinda ulimwengu, na huko ndiko kushinda kunako ushinda ulimwengu, nayo ni imani yetu. Inawezekana kwa kila unachokifanya unahisi kama kwa nini watu wa dunia wanafanikiwa kuliko mimi? Kwa nini watu wa dunia wanashinda kuliko watu wa mungu? Kwa nini watu wa dunia wanaonekana matajiri kuliko watu wa mungu? Lakini sisi watu wa mungu tumekosa kitu kimoja tu. Tumekosa kitu kimoja tu. Tumekosa kitu kimoja tu, imani. Tukatembea na uhakika, kwa sababu imani huja kwa kusikia tu, na kusikia huja kwa neno la Kristo. Unapolisikiliza neno la Kristo, wewe tembea na huo uhakika 100% kwamba nimefanikiwa. Unapolisikiliza neno kwamba hapo mwanzo labda alikuwepo neno, naye neno alikuwa ni mungu, naye mungu alikuwa neno, na kabla yake hakukufanyika chochote, na humo ndani ndimo ulimokuwemo uzima, na uzima ulikuwa ni nuru ya watu, nayo nuru yang'aa gizani, wala giza halikuiweza. Kwa unaposikiliza hilo neno, tembea nalo kwamba mimi nitashinda. Kwa mfano, kuna andiko linasema kila kilichozaliwa na mungu kinaushinda ulimwengu, nako ndiko kushinda kunako ushinda ulimwengu, nayo ni imani yetu. Lakini je, nitaushinda ulimwengu kivipi? Kwa imani. Imani inatokana na nini? Imani inatokana na neno la Kristo. Imani huja kwa namna gani? Imani huja kwa kusikia. Kusikia nini? Sio kusikia chochote, sio kusikia pambio, sio kusikia umbea, hapana. Kwa neno la Kristo. Na neno la Kristo linapatikana wapi? Katika mafundisho ya Kristo. Mafundisho ya Kristo yanatokana na nini? Na neno la mungu. Kwa sababu maandiko matakatifu yanasema yule anayenipenda atazishika amri zangu, atasikia neno langu. Akisikiliza neno langu, nitamtumia msaidizi, na sisi tutakaa, tutaingiza makazi kwake, tutakaa ndani yake. Unaona kwamba atahamisha mungu, yeye mwana na Roho wote watakaa ndani ya mwili wa mwanadamu. Kwa kumbe unapotembea na ushindi, unapotembea na neno la Kristo, unapotembea na imani ya Kristo, nakupa uhakika wewe unachotakiwa ni kutembea bila mashaka. Ndio maana akakwambiaje kwamba wewe ondoa wasiwasi, wewe ondoa mashaka. Ndio maana hapa Yohana sura ya 14 mstari wa 27 anakwambiaje kwamba amini, amani nawaachieni, amani yangu nawapa, niwapavyo mimi sivyo kama ulimwengu utoavyo. Msifadhaike mioyoni mwenu, wala msiwe na woga. Usifadhaike moyoni wala usiwe na woga, kwa sababu amani ya Kristo, amani yake Yesu anapokuachia yeye ni zaidi ya ulimwengu. Ulimwengu ukikupa amani una masharti yake. Ili uwe tajiri kwa ulimwengu kuna masharti yake, lakini kwa Yesu Kristo hakuna masharti, unapewa bure. Ameshatoa kila kitu bure. Unachotakiwa wewe ni kuondoa moyo wa mashaka, wasiwasi, woga, kuhofia kwamba hivi kweli nitapata, hivi kweli mungu atanibariki, hivi kweli mungu atanitendea, hivi kweli mungu kweli atanifanikisha, nitapenya katikati ya hawa madui, watu wamenizingira, hivi kuwanyamazia tu itawezekana kweli? Kutobishana nao, Kutopelekeshana nao kweli hapa nafanya kitu? Kwa sababu kihalisia, kimoyo wa mwanadamu unaona kumsamehe mtu ni kama kuonesha udhaifu, lakini kwa Kristo kumsamehe mtu ni kuonesha ushindi na kibali. Kutombeba mtu kwa mwanadamu, kwa watu wa ulimwengu wanaona ni kama umeshindwa, lakini kwa mungu wewe ni mshindi na utafanikiwa. Kwa leo nataka tujifunze kanuni, taratibu na jinsi mungu anavyofanya kazi. Nakupa uhakika maisha yako hayatoteseka kamwe. Nawapenda sana. Yesu Kristo, mungu wa mbinguni, anawapenda kuliko kitu chochote hapa duniani. Asante sana. Be a shining star in Jesus mighty name. Amen. Shalom.